Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.
Bwana Yesu apewe sifa. Majina yangu naitwa Pastor Nabii Chandaro au Prophet Chandaro, napatikana Dar es Salaam, yes, Mbezi mwisho Kibamba ya hospitali. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo ambayo Mungu ametupa kuishi, ambayo Mungu amekupa na wewe unayeniangalia kuishi. Nina kila sababu ya kumwambia Bwana asante. Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ninaamini ya kwamba kwa uhai alionipa na kwa uhai ulionao, bado tuna nafasi ya kupambana kwa ajili ya maisha ya hapa duniani. Lakini mapambano haya hatuwezi kupambana sisi wenyewe bila Mungu. Ili mapambano yako yawe ya ushindi, inabidi umruhusu Mungu aingie kazini. Inabidi ufungue moyo wako, na unapofungua moyo wako na neno la Mungu linapoingia ndani yako na Mungu anapoingia ndani yako, unafanyika kuwa shujaa. Gideoni alifanyika kuwa shujaa kwa sababu tu aliamua kumsikiliza Mungu. Lakini haikuwa rahisi Gideoni kumsikiliza Mungu. Haikuwa rahisi Gideoni kuitoa sadaka au dhabihu kwa ajili ya kuvunja madhabahu ya baba yake. Maana baba yake na Gideoni, kimujibu wa Biblia, alionekana ni baba ambaye alijichanganya na miungu ya kigeni. Yes, hiyo ilikuwa ni salamu. Kama nilivyokuambia, napatikana Dar es Salaam hapa Tanzania, Mbezi mwisho ya Kibamba hospitali. Nataka ni share na watu kwa muda mfupi maneno machache, halafu nitakutamkia baraka. Watu wengi mna huzuni, watu wengi mioyo yenu inavuja damu, watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wanafanya kazi, wanafanya biashara, lakini wanajiuliza kwa nini biashara haziendi. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji, wewe unayenifuatilia, wewe unayenitazama, yamkini biashara yako imepigwa na uchawi, yamkini biashara yako imepigwa na watu ambao wamekuzidi nini akili. Mara nyingi hata kanisani huwa nawaambia watu kwamba ukiona unafanya kitu hakiendi, jua kabisa, tambua kabisa kwamba kuna nguvu ya kigeni, kuna nguvu isiyoonekana kwa macho haya damu na nyama, ambayo inakurudisha nyuma, ambayo inakunyima raha. Lakini kama Mungu aishivyo, ya siku ya leo na muda huu, Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya watu wenye huzuni, kwa ajili ya watu wanaoteseka, kuwaganga wanaolia, kukwambia wewe ambao unalia ufute machozi. Katikati ya huzuni, furaha inaweza kutokea. Kitabu cha Yohana 16 na ule mstari wa 20. Naomba tuende pamoja mpaka kule mwisho kabisa, baadaye utajua ninakoelekea ni wapi. Ninakupenda sana, naomba tuwe pamoja kwa muda huu wa neno kwa sekunde chache, na Mungu akusaidie. Yes, kitabu cha Yohana 16, Yohana 16 inasema mashakarabasakata maroboshete bashotarababu. Yohana 16 ule mstari wa 20. Nitalisoma neno la Mungu kama linavyonena. Amini, amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahia. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Haya ni maneno ya Yesu. Haya ni maneno ya Yesu ambayo aliyazungumza miaka mingi iliyopita, akiwa anawaambia watumishi wake mitume 12. Lakini sasa kwa sababu mitume 12 leo hawapo, neno hili linanijia mimi na linakujia wewe. Amini, amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahia, au bali ulimwengu utafurahi. Maana ulimwengu ni watu, wanadamu watafurahi kwa sababu ya wewe kuachika kwenye ndoa. Wanadamu watafurahi kwa sababu biashara yako itakufa. Na usisahau ya kwamba haya nayokuambia ndo mambo ambayo yanawapata wanadamu. Unajua sasa hivi mtu anaweza akafanikiwa kwa sababu tu amefanikiwa, mwingine kinakereketa, mwingine anaumia, mwingine anakasirika, mwingine anachukia. Nataka nikwambie mchana huu na siku ya leo ya kwamba katikati ya huzuni ulionayo, furaha yaweza patikana. Katikati ya magumu ulionayo, mema yanaweza kupatikana. Katikati ya jangwa ambapo panaonekana hakuna mito, hakuna maji, maji yanaweza kutokea. Yesu anawaambia, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Kwa nini ulimwengu ufurahi? Kwa sababu ya shida zetu. Wako wanadamu ambao wanatuambia hongereni, lakini ndani yake ni wachawi. Wako wanadamu wanakuambia songa mbele, lakini anakwambia rudi nyuma. Hawezi kukuonyeshea sura ile ya kukwambia rudi nyuma, no. Anakuja kama kondoo mbwa mwitu, anakuja kama kondoo ambaye anakwenda kuchinjwa, lakini ndani yake ni mbaya, hujawahi ona. Lakini tukisongea mbele inasema, ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Pointi yangu iko wapi? Pointi yangu iko hapa ya kwamba katikati ya huzuni furaha inaweza kutokea. Katikati ya magumu mambo mema yanaweza patikana. Katikati ya changamoto brother, katikati ya changamoto dada yangu, dada umetongozwa vya kutosha. Mwanaume wa kwanza alikutongoza, wa pili akakutongoza, wa tatu akakutongoza, na unajiuliza kwa nini mimi nakuwa ni mtu wa kuchezewa? Nataka nikwambie hiki ni kipindi chako ambacho umeibeba huzuni, lakini furaha yako inakaribia. Maana katika huzuni furaha yaweza kupatikana, furaha yaweza kurejea, furaha inaweza kuonekana. Haya ni maneno ya Kristo, anaendelea kuzungumza na roho yako. Lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Amini ya kwamba mama uliyetengwa, amini ya kwamba brother uliyekimbiwa na mchumba au uliyekimbiwa na mke. Yes, hiki ni kipindi chako cha huzuni, lakini katika huzuni usisahau kuna furaha. Amua kuanza upya pale ulipostaki, pale ulipojikwaa, pale usisimamie pale. Kuanguka ni rahisi, kuanguka ni rahisi, lakini Mungu anapendezwa na watu ambao wakianguka wanakunguta mavumbi na kusonga mbele. 21 inasemaje? Inasema huu ni mfano ambao Yesu aliutoa kwa mwanamke. Yes, mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Narudia tena, mwanamke azaapo yuna uchungu. Ni kweli mama mjamzito akifikisha miezi fulani, hali yake inabadilika, hali yake ya kutembea inabadilika, hali ya mwendo wake inabadilika, na hali ya kula inabadilika, na hali ya kila kitu kwenye mwili wake vina change, vinabadilika. Ninamaanisha nini? Mwanamke aliyebeba mtoto kwenye tumbo lake akikaribia kujifungua, ndugu mtazamaji, wewe ambao umeolewa, wewe ambao umeoa, unajua kinachokwambia, anakuwa hana raha, anakuwa na huzuni. Na ni kitu gani kinamfanya huyu mama awe na huzuni? Ni vitu gani vinasababisha mama huyu mjamzito aingie kwenye huzuni? Ni kwa sababu ya uchungu alionao, ni kwa sababu ya maumivu anayoyasikia. Maana kadiri miezi inavyozidi kwenda, kadiri siku zake za kujifungua zinavyozidi kukaribia, ndivyo uchungu na maumivu yanaendelea kuongezeka. Somo langu linasema katika huzuni furaha inaweza kupatikana, inaweza kutokea, inaweza kurejea. Ninaongea na wewe ambaye unalia, ninaongea na wewe ambaye umekata tamaa, ninaongea na wewe ambaye ulikuwa unamtegemea mtu fulani, leo hii huyo mtu ameondoka, leo hii huyo mtu amekufa, sasa hivi una huzuni. Nataka nikwambie my brother, nataka nikwambie my dear sister, ya kwamba katikati ya mateso ulionayo kicheko kitarejea. Katikati ya magumu ulionayo Mungu anaweza fanya kitu kingine kwenye maisha yako. Ni kweli Bible inazungumza, ukiendelea mbele anasema kwamba kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Unaona hapa kuna vitu vitu tofauti. Mama mjamzito Akiwa amembeba mtoto tumboni anaitwa mama mwenye mimba. Mtoto akishazaliwa haitwi tena mimba, anaitwa mtu, anaitwa mtoto. Nataka nikutamkie baraka siku ya leo. Nataka niseme na moyo wako siku ya leo. Nataka niseme na changamoto siku ya leo. Yamkini umepigwa kwenye uchawi, yamkini umepigwa kwenye biashara, biashara haiendi, ajira imepotea na vitu vingi ambavyo unavipanga haviendi. Lakini nataka nikwambie, madamu nuru ya Kristo ipo, madamu Kristo ni nuru ya ulimwengu, na kwa sababu Kristo ni nuru ya ulimwengu, nami nimepakwa mafuta na Kristo mwenyewe. Nina habari njema mchana wa leo na siku ya leo kukutangazia wewe ambaye unalia, katikati ya huzuni furaha ikapatikane, katikati ya magumu magumu yakaondoke, katikati ya madeni neema na kibali cha Mungu kikupate na Mungu akufungulie mlango wa baraka. Nataka nikuombee na nikutamkie baraka na nikuachie na nikutamkie namba yangu ya simu. Kuna mtu unataka nikuombee, kuna mtu unataka nikushauri, naomba nikueleze ukweli, usiogope. Mara nyingi wanawaambia wanadamu kwenye injili zangu, maana mimi injili zangu nahubiri maisha ya watu, na kwa sababu nahubiri maisha ya watu, nina maelfu na maelfu ambao wanafuatilia TikTok, YouTube, Facebook na kwenye mitandao mingine. Ukiwa unaishi duniani, usiongee maneno mengi sana. Leo unaweza ukamcheka mgonjwa kwa sababu wewe ni mzima. Leo unaweza kumcheka mtu ambaye amekatika mguu kwa sababu wewe una viungo vyote. Nataka nikwambie mama, nataka nikwambie dada, nataka nikwambie brother, ukiwa bado uko duniani, usiwe mwepesi wa kuongea maneno mabaya juu ya watu. Usiwe mwepesi wa kutamka laana katikati ya watu, maana yaliyompata jirani yako, yaliyompata rafiki yako, yanawapata wanadamu, na wewe yanaweza kukupata. Unamhitaji Mungu. Everyone you need God. Unamhitaji Mungu. Mungu kupitia watu anaweza badilisha historia yako. Ili wewe ufanikiwe, unahitaji watu. Biashara yako ili ifike mbali, unahitaji watu. Ofisi yako, duka lako ili liitwe duka, unahitaji wateja. Daktari ili aitwe daktari, anahitaji wagonjwa. Na mimi mtumishi wa Mungu ninakuhitaji wewe kwenye maono haya, nakuhitaji wewe kwenye huduma hii. Mimi kama nabii nimepewa macho ya kimbingu kuona vitu ambavyo mwingine hawezi kuviona. Nataka nikwambie wewe ambaye unanitazama na wewe ambaye unanifuatilia, chochote kilichopandwa kibaya kwenye biashara yako, chochote kilichopandwa kibaya kwenye kazi yako, ninaking'oa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai, neema ya Bwana ikutoshe. Ninafungua kichwa chako. Wewe ambaye ni mgonjwa, ukiwa unanifuatilia, natamka afya hapo ulipolala kwenye kitanda, ninakuinua tena by fire by force, katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikubebe tena, mipango ya giza ikuachie, madhabahu za giza zikuachie. Kuna mwingine ameanza msingi wa nyumba, anajiuliza, nimeanza msingi wa nyumba, mbona miaka inaenda, mbona muda unaenda? Nataka nikwambie kuna kitu kinakurudisha nyuma. Nataka nikutajie namba yangu ya simu: 07 64 07 6 4 8 2 6 2 4 1. Narudia kwa makini: 07 64 68 26 41. Hiyo namba ya Voda. Namba ya Tigo 06 73 00 90 75, 06 73 00 90 75. Unataka kuomba na mimi? Usiogope baba, usiogope mama, usiogope popote ulipo, hata kama uko nje ya nchi, uko kwenye nchi za watu, unafanya vitu haviendi, unagusa hiki hakiendi, unapanga mipango yako haiendi. Mwingine umeumizwa, mwingine ni mwanamke umeachika. Huu ni mwaka wa 4. Nataka nikushauri, kama umeachika, huu ni mwaka wa 4, nataka nikuombee Mungu akupe mume, akupe mume wako. Haiwezekani ukae muda mrefu, haiwezekani ukae miaka yote hiyo. Mungu wakati anamuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu Alimuumba mwanadamu kwa kusudi, hajakuumba kwa bahati mbaya. Nataka nikwambie binti, unahitaji mume utampata. Kikubwa Mungu anachokitaka kwenye maisha yako, tunza mwili wako, achana na mambo ya umaraya. Na kuna kitu ambacho mabinti kinawasumbua. Sikia binti, nikwambie, mabinti wengi walinipigia simu wiki iliyopita wakisema, mtumishi wa Mungu, vijana wengine wanapotutaka, wanapokuja kwenye mahusiano, wanakuja wakiwa na ngozi ya kondoo, wakiwa na sura ya utulivu, lakini mbele ya safari anaanza kuingiza swala la mapenzi. Nataka nikwambie ukweli, ukiona mtu amekupenda na anataka kukuoa, anatangulia swala la ngono, huyo sio mume. Mwanaume kabisa ambaye amezamiria kuishi na wewe hana haraka na sex, hana haraka na mapenzi. Nataka nikwambie siku ya leo na muda huu, muamini Mungu naye Mungu atakutetea. Shalom, shalom. Naitwa Prophet Chandaro Mwamba, ninakupenda, ndio maana nakuombea. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Asante sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.